Hebu hicho kilogo hicho kikata.
Hivi mimi nimeanzisha mashindano kuwasababisha watu upofu kweli? Hapana. Na kama ni hivyo basi haina haja kuendelea nayo. Na ndio maana siku ile nikaamua tuyavunje. Sasa naombeni sana sana. Naombeni sana. Tufanye michezo kwa furaha, kwa mapenzi. Mimi nimeanzisha mashindano haya kwa sababu ya kujenga umoja. Nataka vijana wangu mfurahi. Nataka tupate vipaji humu, wapate watu timu, wakatengeneze maisha yao kwa ajili ya michezo. Dhamira njema, wala sio dhamira mbaya. Naombeni sana sana, toa staarabu. Hata kwa Mwenyezi Mungu haifai. Si tunaamini Mungu sote hapa?
Ndio.
Na nyinyi ambao ndio viongozi, msimamie au mashabiki wenu. Kwa sababu nyinyi kama hamwezi kusimamia mashabiki wenu, atawasimamia nani? Kila timu mnajua mashabiki wenu, mzungumze nao. Sasa safari hii bwana, mimi naita polisi. Na kama mtakuwa hamnipi kura za ubunge, kwa sababu nitamshughulikia mtu pale atakayeleta ujinga, basi na msinipe. Sitakubali apigwe mtu jiwe, na mimi nipo. Namkamata na nitahakikisha nafungwa. Alafu msee mbunge katufunga, hatukupi kura. Potelea mbali. Na kwa kweli kabisa. Atakayechukua jiwe mpige mtu asione, polisi wanamkamata nasimamia kesi mpaka anakwenda jela. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mfanye watu vipofu kweli? Bila sababu yote. Kwa nini? Hilo halikubaliki. Kwa hiyo naombeni sana jamani, tufanye shughuli hizi kwa ustaarabu. Sana naombeni.